Ujambo mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Hiyo jana uliweza na kufika kanisani na ukaweza na kubarikiwa. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Siku ya leo tubarikiwa pamoja, tuanze siku kama tumebarikiwa, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa akaweze na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutuombea mbele zake, kutupeana tu na kupeana siku yetu mbele za Mwenyezi Mungu, ili Mungu akaweze na kututangulia, Mungu akaweze na kutuongoza. Na pia kwa wiki yote tutakuwa pamoja naye kila asubuhi. Basi kwako mtazamaji wangu, karibu sana hata wiki yote, ili ukaweza na kuendelea na kufuatilia kipindi na tuzidi na kubarikiwa pamoja. Kuanzia siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Pricilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a. Mwang'a iko katika uongozi wa Kangundo Pastorate. Karibu sana tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba uko mzima ndani ya Yesu Kristo. Nami ni mzima na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambalo Mungu ametupa kuwa hai na ni neema yake ambayo imetufikisha mahali ambapo tumefika. Siku ya leo katika neno la Bwana tunasoma Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Ninakuomba Mungu wetu kanene nasi, Roho wako Mtakatifu akatuongoze na akatujalie kujua yaliyo mapenzi yako Bwana. Ninakuomba neema yako ikaweze kututosha katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo ujumbe ambao tuko nao unasema Yesu aijua hali yako. Yesu aijua hali yako. Tunapotazama vile tumesoma katika Biblia, tumeona kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi na tunaona ya kwamba Yesu alienda Yerusalemu. Na alipokuwa anaenda mahali pale, tunaona alipitia mahali palipokuwa na birika ambao ilikuwa ya kipekee, kwa sababu mahali pale watu walikuwa wameketi hapo na wamekaa ili waweze kungojea wakati maji yanapotibuliwa na malaika wa Mungu. Walikuwa wanangojea ili waweze kupata uponyaji, na hiyo ilikuwa kwa yule tu aliyekuwa wa kwanza kuingia birikani. Na neno la Bwana linasema palikuwa na wagonjwa wengi sana, na wale wagonjwa tukaona kuna mmoja ambaye alikuwa mgonjwa wa miaka 38.
Na huyo mgonjwa aliyekuwa wa miaka 38 alikuwa amekaa pale na ile hali yake ya kuwa mgonjwa. Huyu mgonjwa alikuwa na matumaini ya kwamba siku moja ataweza kupata na kupokea uponyaji. Neno la Bwana leo katika mstari wa 6 umesema ya kwamba Yesu alipopitia pale alimwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Kwa hivyo Yesu alimuona yule mwanaume aliyekuwa amekaa miaka 38 akiwa mgonjwa, na Biblia imesema ya kwamba Yesu alijua hali ya huyu mtu, alikuwa anaijua hali ya huyo mtu, alikuwa anajua ni mgonjwa, alikuwa anajua amekaa pale birikani kwa muda wa miaka mingi akingojea ili akaweze kupona. Na wakati Yesu alipomuona, Biblia imesema ya kwamba Yesu aliweza kumsaidia na akamuuliza, je, wataka kupona? Akamuuliza, je, wataka kupona? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua hali ya huyo mtu. Yesu alikuwa tayari kumponya na kumuinua kutoka katika magonjwa yake na kumtoa katika shida zake. Huyu mtu alikuwa amekaa pale, alikuwa anangojea awekwe birikani, lakini hakuwa na mtu wa kumweka pale. Pia tunaona alikuwa anangojea ili aweze kupata wakati mwafaka wa kuingia katika ile birika. Lakini mtu anasema ya kwamba anapojitayarisha aingie, mwingine alikuwa anaingia badala yake. Na kwa sababu Yesu aliweza kumtambua, alimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Na yule mtu akapeana visababu vyake na akaendelea kupeana vile visababu. Lakini tunaona kwa sababu Yesu alijua hali yake, Yesu aliweza kumponya, kama vile tunavyosoma katika mstari wa 9 unasema mara yule mtu akawa mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alipoona ile hali yake na alipoijua ile hali yake, Yesu aliweza kumponya na akamtoa katika shida yake. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, wewe uko hapo na huenda ikawa hali yako sio nzuri vile, hata sio ya kupendeza sana. Katika hali yako huenda ikawa wewe ni mgonjwa na umekuwa mgonjwa kwa siku nyingi, umesumbuliwa na ugonjwa, na kuna magonjwa mengine ambayo yamekaa katika kutusumbua. Tuko na magonjwa ambayo yanaumiza miili yetu, yanaumiza hata roho zetu, yanaumiza hata akili zetu. Na uko hapo, nataka kukuambia asubuhi ya leo mtazamaji wangu ya kwamba Yesu anaijua hali yako. Haleluya! Yesu anajua hali yako na Yesu yuko tayari kukusaidia. Yesu yuko tayari kukuponya. Yesu yuko tayari kukuinua kutoka katika kitanda cha ugonjwa wako. Kwa hivyo ni jambo la maana asubuhi ya leo ukaweze kuweka tumaini lako ndani ya Yesu, kwa sababu anapojua ile hali yako, Yesu yuko tayari kukusaidia. Pia mtazamaji wangu, unaweza kuwa hapo na iwe hali yako ya mfuko ya kifedha inaweza kuwa mbaya sana, kwa sababu kama vile tunaona hata uchumi wa nchi unaendelea vibaya, uchumi wa nchi unaendelea kudhoofika, na hakuna yeyote ambaye ameweza kusazwa. Unaona kwa wakubwa na kwa wadogo hali inaendelea kuwa mbaya. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo Mungu anajua hali ya maisha yetu, anajua hali ya mifuko yetu, anajua hali ya kwamba pesa zetu zimeenda chini na uchumi wetu umeenda chini. Yesu anajua hali yetu na yuko tayari kutusaidia iwapo tutaweza kuweka matumaini yetu ndani yake, kama vile yule mgonjwa alivyokuwa na tumaini ya kwamba siku moja Mungu atatuma yule malaika na ataweza kumsaidia na kupokea uponyaji. Mtazamaji wangu, huenda ikawa uko hapo, huenda ikawa hali yako ya masomo inaendelea kuwa chini. Unataka kufaulu katika masomo, unataka kufaulu hata upate kazi, na unapoenda kutafuta kazi unakuta hata mtu mwingine amechukuliwa badala yako. Asubuhi ya leo niko na habari njema kwako ya kwamba Yesu anajua hali yako, ya kwamba unataka kazi, ya kwamba unataka pesa.
Ya kwamba unataka watoto, ya kwamba unataka kuwa na nyumba nzuri, ya kwamba hata wengine wako na hali ya kutamani kuwa Wakristo wa kweli, Wakristo wa kutumainiwa. Yesu anajua hali yako na Yesu yuko tayari kukusaidia ili akaweze kukuinua katika hali hiyo yako ambayo ni ngumu. Yesu yuko tayari. Katika Zaburi 68 na mstari wa 19 unasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu, Mungu ndiye wokovu wetu. Mtazamaji wangu, Yesu ndiye anayetuchukulia mzigo wetu. Tuweke tumaini letu ndani yake, kwa sababu atatuchukulia mzigo wetu na ataweza kutusaidia katika hali zetu zote, na yuko tayari kutuongoza na neema yake iko tayari kuwa juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tukae kubarikiwa, maana Yesu anajua hali yetu na yuko tayari kutusaidia. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa wema wako. Tunakuomba ukawe pamoja nasi. Unaijua hali yetu Bwana. Ninaomba hali yetu kaweze kuingililia na kutusaidia katika kila hali. Utuongoze, utuinue, utushindanie, utupiganie Bwana. Walio wagonjwa ukaweze kuwaponya na ukaweze kuwa pamoja na wao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa na kujua kwamba Yesu aijua hali yetu. Yesu aijua hata hali yako. Anakufahamu zaidi. Chochote kile ambacho unakipitia, Yesu mwenyewe anakijua. Maana tumeweza na kufundishwa juu ya mmoja ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Na wakati Yesu alipofika pale birikani, alipomuuliza kwamba wewe ungetaka nikufanyie nini? Yeye alianza tu kupeana historia. Nimekaa hapa kwa huu muda, sina mtu wa kuniweka pale mbirikani wakati ambapo maji yanatibuliwa na malaika. Sina mtu kabisa. Lakini Yesu alikuwa amemuuliza tu swali tu, ungetaka tu ufanyiwe nini? Unataka uponyaji? Angesema tu mimi ninataka tu kuponywa. Lakini alianza tu historia. Akasahau kwamba Yesu mwenyewe anajua amekaa hapo kwa muda mgani. Anajua amekuwa katika hiyo hali kwa muda wa miaka hii, lakini alianza kumwelezea. Hivyo basi ndo asubuhi ya leo tumeweza na kukumbushwa kwamba Yesu anajua hali yetu. Chochote kile ambacho mpenzi mtazamaji umeweza kuwa umeamkia kama unakipitia. Wengine wanapitia magumu, wengine wanafikiria, yani mafikira yamekuwa ni mengi mno. Mtu analala hapati usingizi, mtu analala hana amani kabisa, lakini Yesu anakujua. Hiyo hali ambayo uko nayo, hayo yote ambayo unayapitia kwa sasa, Yesu anakufahamu vizuri sana na anakupenda pia. Na ningetaka tu nikuache na hili neno kwamba hiyo hali yako anaishughulikia, anaishughulikia. Omba tu kila wakati na uamini kwamba ataweza na kukutendea, maana anakupenda na anajua hiyo hali yako. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akubariki, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.